Hapana, lakini timu yako namna ulivyoijenga umeijenga kwa mithili ya kumlinda golikipa. Sasa ngoja mfano mwingine nyuma kidogo, kwa ambao tulikuwa tunaangalia mpira miaka ya nyuma, tuseme katika Barcelona alikuwa na golikipa mmoja anaitwa Victor Valdes. Valdes yule ile Messi akina ile Barcelona akina Iniesta, Busquets na Xavi kwenye kiungo. Walikuwa na Puyol, Pique, walikuwa na Eric Abidal pamoja na Alves kwenye eneo la ulinzi. Miongoni mwa Barcelona ambao ukikutana nayo yenyewe wanacheza mpira tu. Yaani there is no way unaweza kusema sasa Barcelona hao nitafikiaje? Nipige pigeje ili niwafikie. Miongoni mwa magolikipa wabovu naamini alikuwa ni yule Victor Valdes. Lakini alikuwa anamaliza La Liga ana clean sheet nyingi kuliko Iker Casillas ambaye akija kwenye timu ya taifa yeye ndo first 11 Casillas. Umeona? Kwa nini? Timu yake ilikuwa haifikii kwa urahisi. Kwa hata ule ubovu wa golikipa na yeye wanamficha ficha. Sasa kwa notion hiyo sisemi kama Kamara ni golikipa mbovu, na kwa sababu kuna misukosuko ambayo pia amekutana nao na tumeiona amesave na nini, umeona. Lakini kwa notion ya kusema kwa sababu ndo ana clean sheet nyingi ndo golikipa bora, kwa sababu tu tumechagua hiyo system is fine, lakini kiuhalisia mimi nishazungumza, mimi golikipa wangu bora yule golikipa wa Ken Gold akifuatiwa na Yona Amos, mimi ndo golikipa wangu bora. Kwa sababu Ken Gold kabla ya mzunguko wa pili kuja, Ken Gold yule golikipa alikuwa na save 64. Maana Ken Gold mpaka sasa hivi amefunga almost mabao 35. Mpaka sasa hivi golikipa ana save zaidi ya 70. Umeona? Kwa sababu kwenye mechi mbili alizocheza pia ile mechi na Yanga na mechi na Fountain Gate amefanya save zaidi ya 6. Maana kama golikipa ana save zaidi ya 70 na timu imefunga mabao 35, kama angekuwa na kipa mbovu, tunazungumzia hiyo timu ya kufunga hata mabao 90. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi naamini they are best goalkeepers na nishaye kuzungumzaga hili at the moment. Kama ikitokea wakati wa Aishi Manula kukaa langoni umeisha, pengine Yona Amos anaweza akachukua hiyo namba. Kwa sababu kuna kipindi tulimwona Metacha alikuwa mzuri sana, Metacha naye siku hizi kawa bobo tu. Ndio hao tu wana in and out, lakini Yona Amos ukimwangalia tangu msimu umeanza amesave Pamba kwa mambo mengi sana unajua.
Sawa, tuende kwenye taarifa nyingine ambayo inahusiana na mechi ya leo. JKT Tanzania akiwa nyumbani katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo atavaana na Singida Black Stars. Mechi itapigwa saa 10 kamili jioni. Kumbukumbu mbaya kwa Singida ni kwamba katika mchezo wake wa mwisho ulitoka kupoteza kwenye ardhi ya ugenini dhidi ya KMC, na leo wako ugenini dhidi ya JKT Tanzania ambao wao walitoka kupata suluhu ya bila kufungana na mabingwa hao.